Aggressive, wanafika sana kwenye matukio bro, trust me,
Kwa hiyo tuseme klabu ya Yanga kwenye eneo la ulinzi wameenda kuongeza nini haswa kilichokuwa kinakosekana mno kwa kumtambulisha Faruku Komara?
mpaka nione, mpaka nione, mpaka nione. Ni beki mzuri sana, lakini mimi na wasiwasi na mbona wote wana, yani ni mabeki wanaofanana,
Mapendekezo ya kocha.
yani naona kama yeye Ibrahim Bacca na Mohamed Musa, mbona naona kama wana characters zinazofanana.
Na ndio maana akatoa ujumbe kazini kwa Mwamnyeto na Bacca kuna kazi.
Mwamnyeto yeye ana ile sifa ya leadership, lakini ana makosa mengi. Kwa hiyo ni ngumu kumuingiza Mwamnyeto kwenye hilo kundi, kwa sababu Mwamnyeto kwenye commitment hawezi kuwafikia hawa mabeki wote watatu. Wanajitoa sana, ni watu ambao wanafika kwa babu, ninapozungumza wanafika kwenye matukio. Mwangalie Mohamed Musa, mwangalie Ibrahim Bacca, kaka kamwangalie pia na Faruk Komara, utakuja kuniambia mwenyewe.
Sasa tuame kwenye eneo la ulinzi.
Sasa wameongeza nini? Mpaka sasa nimechanganyikiwa, yani sielewi, yani ambacho yeye yani ambacho walichokifikiria zaidi mpaka kwenda kumchukua Faruk Komara ni kipi?
Uelewi.
Labda aje kuongeza ushindani zaidi
Wa namba na kutoa challenge zaidi kwa waliokuwepo mwanzo.
wa namba, yes, na kutoa challenge. Anaweza kaja yeye ndo akaja aka take over akachukua nafasi. Na narudia tena, sio beki mbaya, ni beki mzuri, ana quality, lakini naona kama ana sifa nyingi zinazofanana na Mohamed Musa na Ibrahim Bacca. Ukiniuliza mimi wameangalia nini? Uzoefu katika umri wa miaka 25 hawezi kumzidi uzoefu Ibrahim Bacca. Of course yeye katoka na kucheza labda Afrika Kusini, lakini Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao wametumikia mpaka timu ya taifa. Bakari Nondo Mwamnyeto, sio vizuri eh? Wote hao labda kwa sababu wameondoka Frank Assinki, tunamreplace vipi? Lakini hata Frank Assinki ulikuwa ukimwangalia zile sifa zake na Faruk Komara ni tofauti.
Zinapishana.
Yes. Na ndio maana unaona alikuwa na uwezo wa kucheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwa na uwezo wa kucheza na Ibrahim Bacca.
Au Ibrahim Bacca
Sijui vizuri eh? Nafikiri hapa Yanga walifanya sahihi, lakini pengine wameshindwa kumpa muda zaidi Frank Assinki. Wameshindwa kumpa muda au walihitaji kwenda sokoni kwenda kutafuta kiu na beki mwenye sifa zinazofanana na Dickson Job na Frank Assinki. Kwa sababu Dickson Job kwa taarifa zilizopo ni kwamba anaweza akarudi mwezi Desemba.
kwa jela lake alikuwa nalo
Yes, kwa taarifa zilizopo. Sasa kwa scouting, kwa tabia za kiscout, ukisajili mabeki wa aina wenye sifa zinazofanana, tayari kuna udhaifu kwenye eneo la, sio la ulinzi, la scouting yako.
la ulinzi.
Yaani hapo mimi nataka niamini kwamba Yanga hapo kwenye eneo la scouting kuna eneo wametupiga. Yaani kuna eneo wametupiga.
Kwa hiyo bado hujatibu tatizo
Kwa ligi yetu. Kwa ligi yetu wanaweza wakacheza, kwa sababu muda mwingi Young Africans ndio watakuwa na umiliki wa mpira.
mpaka mechi zitokee Simba na Yanga au Azam.
Yes, lakini pili anaweza kaja akawaletea ushindani hawa wote wawili, alafu yeye ndo akawa namba moja.
Kwa kwake kuna faida, kwa Yanga bado scouting inatakiwa ifanye kazi.
Mimi bado naamini Young Africans walihitaji tena kupata beki ambaye ana sifa kama za Dickson Job. Nikimwangalia Faruk Komara hana hizo sifa. Frank Assinki alikuwa na sifa tofauti na Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto na Mohamed Musa ambaye amekuja, na huyu pia alikuja, lakini wameshindwa kumvumilia. Sitaki kuwaingilia kwenye eneo lao la sajili, sitaki kuwaingilia kwa sababu wao ndio viongozi, wanajua nini ambacho wamekiplan. Sio vizuri, lakini nimejaribu kutoa tahadhari mapema.
Kwamba huyu naye asije akaishia kukaa wapi? Bench. Au wakawa wanagombania namba mabeki hawa, sio vizuri. Na kama ni pendekezo la mwalimu, labda atatumiwa na mwalimu. Labda atatumiwa na mwalimu.
Kwa sababu ndio anamjua zaidi.
Yes. Lakini nataka nione itakuweje combination yake, labda akicheza na Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, kwa sababu naona kama yeye Bakari, Mohamed Musa wanafanana kitabia.
Kabwe, tutoke kwenye eneo la ulinzi tuhamie kwenye eneo la kiungo. Kulikuwa na Duke Abuya, Mudathir Yahya, hatimaye wameongeza mtu eneo la kiungo. Yanga wataka kuboresha nini licha ya kuwa alikuwa na Damaro Camara ambaye hakuweza kupenetrate mbele ya viungo wawili hao?
Yanga walihitaji namba 6 asilia. Na Fred Ngoma ni perfect 6, yani ni namba 6 yule asilia, lakini ni namba 6 ambaye ana vitu vingi. Mimi nafikiri hapa kwenye scouting sasa Yanga wameenda kwa mtu sahihi.
Hapa alipofanya kwenye eneo la kiungo namba 6.
Yes. Kwa Faruk wamenifikirisha. Kwa Faruk wamenifikirisha. Kwa Faruk wamefanya nini?
Wamekufikirisha. Lakini kwa namba 6
Sijajua. Lakini kwa namba 6 Freddy, I trust wameenda kwa mtu sahihi kwa sababu namfahamu, nilimuona na uchezaji wake unaonyesha kabisa kwamba Yanga walihitaji mtu wa namna hii. Mtu ambaye ni friji, kazi yake ni kupoza ili vitu kupata baridi. Ndio Fred Ngoma. Ana uwezo wa kupunguza tempo ya mchezo, mzuri kwenye kupiga pasi, ni press resistance mzuri, yani ana uwezo wa kushinda pressing ya wapinzani kwa urahisi. Lakini yuko comfortable na mpira. Yani kwa mfano Djigui Diarra si ball playing goalkeeper. Anapenda kufanya build up from the back. Anamwanzishia Fred Ngoma. Sometimes unakuta timu pinzani zinakuja kuweka pressure. Sasa ni mtu ambaye ana uwezo kuishinda hiyo pressure vizuri. Fred Ngoma ana skills, anatumia akili zaidi. Yaani kuna uocho fulani hivi anao Fred Ngoma. Tofauti kabisa na Mohamed Damaro Camara ambaye yeye alikuwa ni defensive midfielder asili, yani wale combative wanafika kweli kweli kwenye matukio, wavunja kuni, lakini ufundi ni mdogo mno.
wavunja kuni maana kuliko vunjaji kuni.
Sijui mbona vizuri. Lakini ukimwangalia Fred unaona ana ufundi, ana vitu vingi sana. Sasa inategemeana. Yaani hapa tunajaribu kuchambua kabla hatujawaona. Subiri tuone.
Tu
Tukishawaona inawezekana wakafaulu au wakafeli. Yote inawezekana. Lakini ukiniuliza mimi kama kuna sehemu Young Africans wamefanya chaguo sahihi sana ni kwa Fred Ngoma na kuachana na Mohamed Damaro Camara. Sio vizuri. Na hapa inabidi ieleweke. Sisi wa Tanzania jamani, kweli wa kumpa uraia Mohamed Damaro Camara? Kaka, hapa nimewekwa nongwa kidogo ya Kiswahili ya Kitanzania Tanzania.
unataka kunitia kwenye hatihati na watu tukanana.
Kama Yanga wanamuacha, tuwe wa kweli, kama Yanga wanamuacha Mohamed Damaro Camara, kweli anaweza akatuboreshea kwenye eneo la kiungo chetu Tanzania? Watu waache ujanja ujanja, hilo nimetupa dongo. Lakini ukweli ni kwamba Young Africans wamepata kiungo mzuri, Fred Ngoma, uzoefu wa kutosha pale kwenye kikosi ambacho alichokuwa anacheza kwa baada ya Radi ya jamani, nimewasahau tena, Olympique de Safi ya Morocco, alikuwa anaanza panga pangua. Nimeona hata Nandi, hata Faruk kacheza mechi 19 msimu uliopita mashindano yote. PSL sijui Nandi Black Label knockout ile, kila kitu. Carling Black Label ile kacheza, Telecom knockout sijui hiyo, hayo mataji ya mengine hata bwasi Yanga naangalaga mataji mawili tu Afrika Kusini, PSL na ile Carling Black Label ndio huwa naangalia.
Ukiwa na Golden now.
Sio vizuri. Lakini kiuhalisia ni mchezaji ambaye alicheza mechi 19. Ina maana Akiwa na Golden Arrows yule alikuwa ni mchezaji muhimu, na Fred Ngoma hivyo hivyo, karibia mechi 30 akiwa na klabu ya Olympique de Safi. Hapa wamepata mtu. Hapa wamepata mtu. Akifeli sasa, hayo ni matokeo ya mpira wa miguu. Sisi hapa tunachambua, hatutabiri. Kwa sababu watu tunakuwekea risiti, usiniwekee risiti, sisi tunachambua hapa.
Kama
Ila sisi sio Mungu we.
kabla tumuona
Sisi sio Mungu kusema kwamba eti huyu ataenda atafanikiwa, huyu asifanikiwe. That is football bro.
ni maoni tu haya wajue.
Ni maoni. Si mna vizuri? Kuna eneo lazima tujitetee. Maana hawachelewi watu kwa sababu ukishasema ulisema hivi sasa mimi ni Mungu.
Mungu na shani zake mwenyewe.
Huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia.
Sasa Kabwe, tumalizie kwenye eneo la ushambuliaji. Wameondoka wengi, walikuja Fiston Kalala Mayele, hatimaye Laurindo Depu, Prince Dube Mpumelelo. Ligi ilivyoisha tukataka kusubiri akarudi zao nyumbani. Yanga wanapita Shalulile na Mshashamani na Mfaransa.
Shashaman.
Inasemekana na taarifa kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika, visivyo vya kuaminika, tayari wamemwaga manyanga kwa Laurindo Depu.
Kwanza mimi kuondoka kwa Depu bwana kumenisikitisha sana. Yaani kama kuna klabu haina mshambuliaji.
Simba unazungumzia.
Simba wana mshambuliaji, Simba wana mshambuliaji.
Achana na Osimhen bwana, kwa Depu anaingia Osimhen.
Nani?
Kwa Osimhen kwa Depu.
Sasa wewe unamhukumu Osimhen hata bado hata hajaanza ligi, ushamhukumu. Sasa unamhukumu vipi? Mimi ambacho ninachowakataa mimi, subiri nikwambie. Mimi ninachogombanaga na Watanzania ni kitu kimoja. Sasa wewe unamkataa Dumbia, hata ligi hajaanza. Haya ndo kashacheza mechi mbili za kirafiki, kashafunga magoli mawili. Si anakuumbua wewe?
Namba
Mechi tatu za kirafiki ana goli mbili.
ana goli mbili.
Wewe unamkataaje kama numbers ndo zinahesabiwa? Kaka, tumuone akicheza kwenye ligi tutamhukumu. Mbona watu wana haraka sana?
Wasiwe na haraka.
Wasiwe na haraka, si ula vizuri. Lakini kama wana nafasi ya kuongeza mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kaja akamchallenge, Aurelio Depu ni mtu sahihi kabisa, mimi nakwambia ukweli.
Simba kama
Hata Azam kama wanamchukua Depu, trust me. Depu ni finisher mzuri kishe. Mimi si niliongea toka msimu uliopita, si nilikuwa naongea mimi hapa. Kama kuna top finishers ambao msimu uliopita tulikuwa nao ni Depu. Depu baada ya kupata majeraha hapa katikati ndio akawa anakosa nafasi Yanga. Miongoni mwa sajili chache ambazo Yanga zilifanikiwa na nilikuwa nazisifu ni Depu. Lakini wengine nilikuwa nawaambia kabisa hawa wanaondoka. Si wameondoka?
lakini Depu wamemwacha kikatili ya.
Huo ndio uhalisia. Sasa kuna vitu viwili. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Depu wameshindana na Yanga kwenye eneo la malipo, maslahi. Sio vizuri, sio kwa sababu ya kiwango. Kwa kama kuna klabu inaweza ikafikia kiwango anachokitaka, waende wakamchukue miongoni mwa mafinisha wazuri. Bro, Depu huwezi kumwacha. Trust me. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe unahisi unaweza kaona mtu mmoja wa Kariakoo akamchukua?
Inawezekana, lakini majibu ambayo Yanga walioyatoa kwa kumchukua Shalulile ni majibu perfect na unawasifu. Unasema, hey, Yanga kweli wamemwacha Depu, lakini wameenda kumchukua nani? Shashaman. Ah, au nakubali. Huwezi kuwalaumu
Hiyo inamaanisha ni heri kande kuliko pilau la masimango.
kabisa. Lakini sasa wameenda kugambo wapi? Wameenda kugambo kwa Cheick Toure. Yaani umemwacha Depu, umeenda kugambo kwa Cheick Toure ambaye hajui ligi, hajacheza, hatujui yukoje. Tumuone akifeli tutasema Young Africans walifeli kumwacha Aurelio Depu.
Lakini pia bado lakini huyo Cheick Toure bado kuna baadhi ya vipengele vya kanuni vya kwenye ligi vinaweza vikamkataa siwepo.
Sasa tusubiri tuone. Mimi ninavyojua mpira wetu, ukiona Yanga na Simba wanaenda kumsajili mchezaji, walishazipitia kanuni, kwa sababu kanuni zinatungwa na hivi vilabu.
Na wenyewe
Yaani wewe unahangaika bure. Kanuni zinatungwa na vilabu. Tena Simba na Yanga ndio wako kimbelembele kwelikweli kutunga hizo kanuni.
ndio wenye nguvu kuliko timu zote.
Sasa yani Yanga wao hawana akili kumchukua Cheick Toure eti wasio wamesoma hizo kanuni. Nani kakudanganya? Mbona watu watumia akili tu ya kawaida, logic tu, kwa akili tu ya kawaida. Kwa mimi narudia tena kukwambia, kama Cheick Toure atakuja atafeli, litakuwa ni kosa kubwa sana walifanya Young Africans kumwacha Aurelio Depu. Jamani, mimi na declare interest msimu uliopita nilishasema Depu ndio mshambuliaji wangu bora, top finisher.
Laurindo.
Yes. Lakini jibu pekee ambalo wametupa Young Africans perfect kabisa ambalo huwezi kuwakataa ni kutuletea Shalulile.
Shashaman.
Hapo unapinga nini sasa Kabwe?
Huwezi kupinga chochote kwenye eneo la ushambuliaji. Ameondoka Prince Dube, amekuja Shashaman. Good signing. Kwenye eneo la ushambuliaji ameondoka Depu, umemleta Sheikh Toure. Hapa tunapima hapa. Hapa lazima tupime hapa.
Tujue kipi ni kipi.
Wakienda kombo kama kawaida tutawaambia hapa mmefeli.
Wakipatia tutawasifia.
Yes. Kweli hichi mlichokifanya kilikuwa kina maana. Ndio mpira ulivyo kaka. Ukifeli utaambiwa, ukifaulu utasifiwa. Ipo wazi. Lakini kiukweli mimi kwa upande wangu mimi nafikiri Aurelio Depu alikuwa anatakiwa apate nafasi nyingine ya kucheza.
Basi mimi nikushukuru sana Miss Kabwe, na jioni njema.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.